Alama tatu kwenda kule mahakamani CAS kudai alama tatu na kudai haki yao. Unalizungumziaje hili swala?
Mimi ninachojua ukizungumzia juu ya madai ya Yanga ya kusema kudai alama tatu ni kitu ambacho ni tusidanganyane kwa sababu sheria zipo wazi. Sheria zinasema kwamba mchezo kama umeahirishwa na bodi ya ligi, ina maana kuna wale wasimamizi wa mchezo ambao wanasimamia mchezo husika. Sawa. Kama wale watakuwepo wameingia uwanjani, kuna dakika ambayo timu wanahesabiwa, ina maana dakika 20 au 30.
Ambapo katika wasimamizi wanaweza wakawailisha
Ambapo sasa inapotokea kitu kama kile, timu imeingia, kwa sababu nimemsikia mtu ni mwanayanga mwenzangu anafananisha tukio la dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga na Zamaleki na National Al Ahly. Hapana, vitu viwili tofauti, kwa sababu National Al Ahly na Zamaleki, bodi ya ligi sawa, chama chao cha mpira akikusema hawakuahirisha mechi ilikuwepo pale pale, inatakiwa wawepo uwanjani. Zamaleki akaenda uwanjani. National Al Ahly kwa kuwa walishapanga kwamba dabi inapokutana Zamaleki na National Al Ahly lazima waamuzi watoke wapi? Watoke nje. Waamuzi hawajatoka nje, waamuzi wa ndani. National Al Ahly akagomea kwenda, na waamuzi wote walikuwepo, wamekaa ndani ya dakika 20. Baada ya kuona National Al Ahly hawajaingia uwanjani, wakawa wamemaliza mpira. Ina maana ushindi wamempa nani? Wamempa Zamaleki. Sasa huwezi kufananisha tukio lile na tukio la Yanga. Simba hakufika uwanjani. Bodi ya ligi walitoa kwamba walishaiahirisha ile mechi, waamuzi hawakufika. Sawa. Hebu wewe unadai pointi 3 kwa kutumia kanuni ipi ambayo upewe pointi 3? Kama waamuzi wangekuwepo pale, kwa sababu mwamuzi wa kati alitakiwa kuwa Arajiga, kibendera wa kulia alikuwepo Mkono, Mohamed Mkono, kibendera wa kushoto alikuwepo Musa Mpanga wa Dar es Salaam. Wote hawakufika. Kamishna wa mchezo wote hawakufika. Wewe unasemaje utapata pointi 3? Ina maana hiyo ni propaganda ambayo wanataka kuwaaminisha kwamba washabiki wa Yanga au wanachama wa Yanga kwamba kusema sisi tutapodai pointi 3 tutapewa pointi 3. Pointi 3 hazipo. Yaani pointi 3 hazipo kwa staili hiyo. Mimi ni katibu wa tawi la wazee wa misumari Tegeta na ni katibu wa muungano wa matawi ukanda huu. Hakuna pointi 3. Ndio maana sisi tulitaka kitu kimoja tu, kwamba sisi tutacheza mchezo, ila inatakiwa bodi ya ligi wakae. Sisi Yanga ametumia gharama kuandaa ile mechi kwa sababu yeye ndio mwenyeji. Kwa hiyo kuna gharama, kuna kamati za ulinzi, kuna kamati sijui za nini, kuna TFF wenyewe, kuna kamati yenyewe ya Yanga. Watu wanasema mabouncer. Hakuna mabouncer kwenye kanuni za Yanga. Kuna kamati ya ulinzi wa Yanga. Haipo mabouncer. Ila wachambuzi wao ndo wanakosea. Yaani wanakwambia sisi tumezuiliwa mabouncer. Haipo kwenye kanuni ya Yanga. Nakwambia mfate mtu yoyote, muulize mtu yoyote au akupe sheria za Yanga. Hakuna sehemu ilipoandikwa mabouncer. Kuna kamati ya ulinzi wa Yanga, kuna kamati ya ulinzi wa Simba. Sawa? Kwa hiyo wanaposema mabouncer, hiyo ilikuwepo analog nyuma hiyo. Kwa hiyo watu ambao wanaanza mpira juzi watakwambia mabouncer. Mabouncer ilishapita. Hiyo ni long time ago ndio tulikuwepo tunatumia mabouncer. Unaenda pale unakutana na mabouncer. Sasa hivi kuna kamati ya ulinzi. Kamati ya ulinzi inalipwa kabla ya mechi, wale wanaitwa, wanalipwa, alafu wanaenda kwenye mechi. Haya, siku ile wamefika, kamati ya ulinzi imefika pale kwa sababu kuna washabiki tarehe 8 wamefika. Kwa hiyo zile zote gharama, Yanga kakaa kambi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Yanga kavipoteza, ndio maana wakasema kwamba bodi ya ligi wanatakiwa wakae na Yanga ili wayamalize haya matatizo, ili mechi ichezeke. Basi.
Tumia message WhatsApp. Katibu, asante sana, maoni ni mazuri.